Ninachotaka kujua, ninashiriki vipi mashindano ya punda wakati hata punda mwenyewe sina? Mjomba, mjomba,
Itabidi kuazime punda wangu.
unasemaje? Fikiria, fikiria mara mbili. Fikiria mara mbili mjomba. Natumiaje punda ambaye sijamzoea? Punda hata maziwa naye sina. Unachotaka tushindwe mchana kweupe, si ndio? Ili tuzalilike hapa, si ndio?
Una njia nyingine? Nakuuliza, una njia nyingine?
Sina.
Sikiza, hatuna muda, lisilobudi hubidi. Nifuate.
Tunaenda wapi sasa?
Tunakwenda waliko punda. Tena tafadhali usimwambie mtu yoyote nimekuazima punda, sivyo utatolewa kwenye mashindano. Haya, twende, nifuate.
Yupo zake Shela, lakini laiti angekuwa hapa, juhudi zetu sisi ingekuwa ni sawa na kujaza maji kwenye kikapu.
Wewe niambie, uko Shela kwenda fanya nini? Fuata elimu?
Elimu ipi? Au kwenda tawishwa mama. Nasikia yolewa na mwanamume ana hela kama vile mimi na wewe hatuna. Yule mwenzetu hategemei mshindo wa mashindano kupata stara, si kama mimi na wewe upo.
We nawe basi ukishika kumsifu mtu utasema haitotokea siku ukamkashi.
Jamani, Sanura shanimaliza mimi. Ah. Sijui nimwambie Biriziki.
Naondoka baba, lakini jua kwamba kuolewa kwangu sio kipaumbele. Niko na matamanio, niko na matamanio kama Banati, matamanio ambayo unayaua kwa kutilia mkazo mila zilizopitwa na wakati. Kama ni deni, deni hulipwa kwa wanyama, pesa au bidhaa, na sio mwili wangu wala maisha yangu baba. Mimi sio bidhaa ya biashara.
Vizuri. Nipishe sasa.
Nimesema siwapishi, na msinifanye niwachukulie hatua ya kisheria.
Sheria? Sheria gani mzee? Usitaki kunifanya niamini kwamba punda wangu ana akili sana kuliko hata wewe, kwa sababu anajua sheria za hichi kisiwa na zinasema unatakiwa umtoe binti yako, kwa sababu Sanura ni mke wa mtu kwa sasa.